Wa kata ya Kambarage manispaa ya Shinyanga wamemkamata muuguzi mkunga wa kituo cha afya cha Kambarage Joseph Nkila wakimtuhumu kuiba dawa za serikali. Mwanahabari wetu Steven Wang'anyi anaripoti zaidi kutoka Shinyanga.
Wakizungumza na kituo hiki, wananchi hao wamesema tukio hilo limetokea Novemba 24 mwaka huu saa 5:30 asubuhi baada ya kumtilia shaka mtuhumiwa huyo akitoka katika kituo hicho cha afya akiwa na begi walilohisi lilikuwa na dawa.
Kwa mfano kama vile inavyosemekana kuwa kwamba za mwizi waga ni 40. Sasa nadhani 40 yake ilikuwa ni jana. Japokuwa si mara ya kwanza kufanya vitendo hivi, lakini 40 yake nadhani ilikuwa ni jana. Sasa kwa hiyo taarifa hizi kwa mwenyekiti wa mtaa zipo kwa kwamba huyu bwana huwa anafanya biashara hizi. Kwa hiyo na tunaomba kabisa kwa kwamba huko ambako alikofikishwa jana huko, tunaomba haki itendeke, yani apewe adhabu stahiki.
Alikuja hapa na sio mara moja, ni mara nyingi. Huwa anakuja anachukua, analeta dawa na anafanya biashara. Sasa jana amekuja na gari yake hapa akapaki, sawa, tukamtazama, akatoka na kibegi. Kile kibegi hatukujua ndani kuna nini, lakini nikafanya uchunguzi wa kufuatilia kwamba anashusha nini. Kweli tukakuta anashusha dawa, anamkabidhi dereva wa gari hiyo, sawa, anampa maelekezo kwamba nenda nazo hizi dawa, kuna mtu atazipokea huko, sawa. Basi baada ya hapo mimi nikarudi kwa wenzangu kuambia, jamani, leo anashusha tena mzigo.
Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Shinyanga Dr. Muhana Rafaeli amethibitisha kukamatwa kwa muuguzi mkunga huyo na kwamba tayari amekabidhiwa mikononi mwa polisi ambako uchunguzi zaidi unafanyika kabla ya kufikishwa mahakamani.
Wakati anatoka waliona amebeba, kwa maelezo ya awali tuliyoyapata kutoka kwenye vyombo vya usalama vilivyoshiriki kwenye upelelezi, kwamba waliona wakati anachukua na moja kwa moja wakamkamata, wakachukua zile dawa wakazipeleka kituo cha polisi. Jeshi la polisi kwa weledi likachukua hatua mara moja, na sisi baadaye tukaitwa kama timu, tumefuatilia na upelelezi wetu wa awali na ukaguzi tuliofanya wa awali ulibaini kwamba kweli baadhi ya dawa zimetoka kituoni kwetu pale.
Akizungumza na Azam News kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Justus Kamugisha amekiri jeshi lake kumshikilia mtuhumiwa huyo na kuwa uchunguzi dhidi yake unaendelea na atafikishwa mahakamani wakati wowote kujibu tuhuma zinazomkabili.
Mchana alikamatwa akiwa ameiba kopo moja la dawa aina ya paracetamol, lakini chupa moja ya drip pamoja na chupa mbili za erythromycin suspension. Anahojiwa na jeshi la polisi kwa tuhuma hizo ambazo ni wizi wa mali ya serikali.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Steven Wang'anyi wa Azam News.